Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika kipindi kilichopita tulielezana fadhila ambazo zinapatikana katika Suratul Mursalati, lakini kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuwezesha katika pati hii ya pili tuelezane katika fadhila zinazopatikana ndani ya Suratul Insan. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira inna hadaynahu sabila imma shakiran wa imma kafura inna a'tadna lilkafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira. Sura hii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi aliyosimulia Aba Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qaraa suratul insan kana jazaohu ala Allahi jannatan wa harira, muttafaqun alayhi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, man qaraa suratul insan, mtu yoyote atakayesoma hal ata ala al-insani, sura hii ukisoma mara moja tu, basi kana jazaohu ala Allahi jannatan wa harira, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlipa huyo mwenye kuisoma hal ata ala al-insani, atamlipa thawabu sawa na mtu aliyeingizwa peponi, pepo kubwa, na pia atamlipa hariri akiwa ndani ya pepo. Kana jazaohu ala Allahi jannatan wa harira, atakayesoma hal ata ala al-insan, basi Mwenyezi Mungu atamlipa pepo mtu huyo, na pia katika pepo hiyo atampa hariri. Hariri ni kitu ambacho adimu sana, na hariri ni kitu ambacho kizuri sana. Aliposema kule kwamba watu wa peponi kuna mavazi maalumu watakaovishwa wakiwa katika pepo, aliyahum thiyabu sundusin hudhurun wa istabraq wa hullu asawira min fiddatin wa saqahum wa hullu asawira min fiddati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu wa peponi kupitia sura hii, Suratul Insan, hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr, basi hayo atakuwa ndo malipo yao, jazauhu, malipo yao jannatan wa harira, atawalipa pepo na atawalipa hariri wakiwa katika pepo yao. Ndo akasema aliyahum thiyabu sundusun, watavaa maguo ya sundusun. Sundusu ni kitambaa. Haya ndo nguo atakazovishwa mtu akiwa katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atavishwa nguo za peponi na pia atavishwa hariri ambazo zinapatikana katika milango ya pepo. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie mimi na wewe tuweze kuipata pepo hii yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa radhi zake na utukufu wake, na pia kupitia Qur'ani yake. Usisahau kusubscribe, usisahau kucomment pamoja na kushare ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu kwa uwezo wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.